Taharuki imezuka baada ya bundi anayesemekana kuwa ni wa kichawi kutua katika mtaa wa Jang'ombe, Msikiti Makuti. KTV ilifika eneo la tukio na kuzungumza na wakazi walioshuhudia bundi huyo na kusema kuwa bundi huyo alikuwa amefungiwa karatasi nyeupe mguuni yenye maandishi mekundu ya Kiarabu yakimtaka mtu ahame mtaa huo.
Mida ya saa 12 za alfajiri hivi. Tulipokuwepo hapa mtaani tunazunguka zunguka, tukasikia kuna bundi, itabidi tukasogea sisi pale. Tuliposogea tukamkuta kweli bundi yupo, mdogo tu sio mkubwa. Tukaenda pale tukasogea, lakini kila mtu akakumshika anamuogopa. Akatokea mtu fulani hivi jamaa akasema, bana mimi bundi wangu mimi, ushafahamu? Akamchukua mwenyewe, alikuwa ana ujumbe hapa umeandikwa. Akamfungua ule ujumbe. Alipomaliza kumfungua ule ujumbe, ule ujumbe kwamba umeandikwa alifu mpaka mwisho. Alafu juu kuna ujumbe mwingine, ushafahamu, unasema kwamba bundi amhamisha mtu aache nyumba aache mtaa. Kwa hiyo akatokea jamaa yule ndo akamchukua akasema, bwana bundi mimi ni wangu. Lakini inavyosemekana ile bundi yule sio wake, sababu angekuwa bundi ni wake, haiwezekani bundi aje hapo na ujumbe.
Alionekana nyama aina ya bundi katika mbele hapo ya chuoni hapo, kibla kwenye kibla cha msikiti hapo. Baadaye yule ndege wakamtizama watu wakamuona kainamia chini macho yake, halafu miguuni ana barua imeandikwa maandishi ya Kiarabu, halafu ipepekuliwa kidogo ikaonekana ile barua imeandikwa, anaelezwa, yani kama mfano wa mtu anaelezwa uza nyumba au hama mtaa. Lakini kwa kweli hatukumjua nani kaja naye wala vipi, ni kama mambo ya maajabu tu katika mtaa yametokezea.
Othman Ali Juma ni kijana aliyembeba bundi huyo bila uoga kutoka mlangoni kwa mtu hadi mbele ya msikiti.
Mimi nilikuwa nimelala nyumbani asubuhi, kwa sababu kawaida nikitoka msikitini alfajiri lazima nilale kidogo, muda saa tatu tatu nitoke nikoge na safari zangu. Lakini kuna shemegi yangu aliniita ndani kwamba kuna bundi kakamatwa ana ujumbe kwenye mguu kafungwa. Shanielewa. Kwa hiyo mimi nikakurupuka nikajitia kanzu langu nikaja zangu moja kwa moja mpaka hapa, nikakuta watu tele wapo. Kila mmoja anashindana kubeba, huyu anaogopa, huyu hivi, huyu hivi. Akasema hebu nipeni huo mfuko mimi nimkamate. Nikamkamata hapa.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia ya Jang'ombe Amina Seif Nasor amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa katika shehia hiyo mambo ya kishirikina yapo pamoja na kutoa wito.
Watu wanasema yule bundi ni wa kishirikina, maana baadhi ya watu wakimwangalia yule bundi waliokuwa vichwa vyao vipo vipesi, mtu anakuwa anabadilika pale pale. Mambo hayo ya kishirikina yapo tena sasa hivi yamefuturu ada. Wito wangu mimi kwa wananchi wangu, haya mambo hayafai kufanya mambo ya ushirikina, ila tumtizameni Mungu. Mungu yeye ndo mtu wetu wa mwisho, wa mwanzo na ni wa mwisho, anaweza kutatua matatizo yetu.
Bundi huyo anayeshukiwa kuwa ni wa kichawi amechukuliwa na kijana ambaye ni mlevi na kudai ni wa kwake. Tuko katika eneo la Jang'ombe Msikiti Makuti, ambao eneo hili unaloliona liliruka tafrani siku ya jana alfajiri baada ya bundi kutua maeneo haya, ambaye alikuwa inasemekana kuwa ni wa kishirikina. Alikuwa na kibarua mguuni ambavyo akisema kuwa eneo hili mtu ahame. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusiana na matukio kama haya? Tutumie ujumbe wako kupitia comment hapo chini. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.